Tume ya Kitaifa ya Kutetea Haki za Binadamu KNCHR inasema ina wasiwasi kuhusu visa vya wanasiasa kuvunja sheria siku moja kabla ya uchaguzi mkuu. Tume hiyo inadai tuhuma za ununuzi wa kadi za kura katika baadhi ya maeneo nchini. Kwenye kikao na wanahabari, makamishna wa tume aidha wamelalamikia ukiukaji wa haki katika baadhi ya maeneo, wakizungumzia kwa mapana tahadhari ya kutotoka nje kaunti kadhaa za eneo la Pwani.
The curfew in Lamu, generally something that even the IEBC themselves have an issue with, because once there are two things that the IEBC had an issue with. One is the issue of the curfew, and then number two is the possibility of shutting down communication countrywide, because it will even affect the ability to transmit results. So even the curfew, the IEBC has pointed this out. Of course, there are issues of insecurity, but then it's balancing between the rights of the Kenyans to vote and that ensuring that then they also vote in environments that are secure.
When we find as incidents of that are of a criminal nature, we escalate them to the organs of state that have been given the mandate to investigate and possibly prosecute if indeed they find that there is weighty issues.